نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد مجيد. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Watukufu Waislamu, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, nikianza na nafsi yangu. Leo hii biidhnillahi nitazungumzia juu ya shahada. Shahada anayoitoa mwanadamu ndiyo awe Muislamu, ya kuthibitisha kutoka moyoni mwake na akaidhihirisha kwa ulimi wake kwa ujuzi na uaminifu na ukweli kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa katika yote vinavyoonekana na visivyoonekana isipokuwa Allah, na akathibitisha kwamba hakika Muhammad bin Abdullah ibn Abdul Muttalib al-Hashimi kwamba huyo ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ni wajibu juu yetu kumfuata katika yale yaliyokuja nayo kutoka kwa Allah. Haya ndiyo ambayo nataka tuwe nayo katika hutuba yetu. Kwa nini? Kwa sababu haya ni mambo tunayarudia kila wakati na yatakiwa watu wayafahamu zaidi na kuyakumbuka kila wakati, kwa sababu yakipelekwa kinyume cha ilivyokusudiwa, basi ni hasara kwa yule ambaye ameyapeleka kinyume. Hasara hiyo si hasara ya kupata kama wanavyopata wafanyabiashara vitunguu na nyanya vimeoza. La, bali ni hasara ya maisha yake yote, kwamba hakuishi maisha yenye maana na yenye kukubalika. Na mtu wa namna hiyo akhera matokeo yake ni kuingia motoni. Sasa hii ni hasara kubwa, hasara ya duniani na akhera. Ukapoteza dunia, hukupata chochote katika dunia hii, kuishi maisha yanayotakiwa, na huko akhera pia ukaendelea na adhabu. Dhalika huwa alkhusrani almubin. Hizo ni hasara mbili zilizokuwa wazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, tutayazungumza mara kwa mara haya ili yafahamike, na kama tunavyofahamu jambo hili la shahada la kuwafundisha watu upweke wa Allah, wa ukubali, wa ufahamu na wauthibitishe, wautolee ushahidi, ni jambo ambalo hata katika mwanzo wa wahi katika mji wa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndilo jambo alilodumu nalo. Yasemekana kwamba miaka 13 anawafundisha watu hili la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sisi hatujamaliza hata mwaka mzima kulizungumzia hili, tutazungumzia hili na mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana jambo hili lifahamike, ndugu zangu. Kwanza jambo hili ndugu zanguni, hata kama hutakwenda mbali, pale utakapoanza tu kusema la ilaha, la ilaha, unaposema la ilaha, yani unakanusha. Wanasema watu wa lugha kwamba hiyo al-ilaha imekuja kwa sigha tu anakira tufidu al-umuma, kwamba sio kwamba la al-ilahu, bali mtu anasema la ilaha, sio la al-ilaha, kwa sababu utakaposema la al-ilaha utakusudia Mungu maalum au miungu maalum tu kwamba hawapo. Lakini unaposema la ilaha ni kwamba inaenea kwa kila aina yoyote ya chenye kuabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tufidu al-umuma ni kwamba inaenea. Sasa unaposema la ilaha, hili ni kanusho kubwa mno ambalo analikanusha mtu anaposema la ilaha, yani la maabuda, hakuna mwabudiwa, hakuna Mungu. Sasa mtu anaposema tu la ilaha akanyamaza, ni kwamba mtu huyo amekanusha kabisa uwezekano wa kuwa na Mungu yoyote, hakuna Mungu kabisa. Makusudio yake la maabuda, hakuna muabudiwa, la maabuda bihaqi au la maabuda haqqan, hakuna mwenye kufaa kuabudiwa, mwenye haki ya kufanyiwa hiyo ibada hakuna, illa Allah, isipokuwa Allah. Anakanusha uwepo wa Mungu wa aina yoyote isipokuwa Mungu mmoja tu, akasema illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Kwa hiyo la maabuda bihaqi illa Allah, hakuna mwenye kufaa kuabudiwa kwamba anastahiki, ana vigezo vya kufanyiwa ibada isipokuwa Mungu mmoja tu ambaye anaitwa Allah, mwabudiwa mmoja tu anaitwa Allah. Sasa ndugu zangu, unapokataa kwamba la maabuda bihaqi illa Allah, halafu tena katika utendaji wako, maisha yako ikathibitika kwamba pamoja na kuyasema kwako maneno hayo, lakini unaabudu Mungu zaidi ya mmoja, unaabudu miungu.
Hii ni kuthibitisha kwamba hakika haya maneno hayajafahamika, hayajafahamika uzito wake na maana yake, kwa sababu neno hilo hilo ndilo ambalo wamelitamka Waislamu wa kwanza miongoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale maswahaba waliokuwepo katika zama zake. Waislamu waliokuwepo walisema hivyo hivyo, la maabuda bihaqi illa Allah, kwa maana la ilaha illa Allah, walisema hivyo, lakini kutokana na walivyofahamu uzito wake kweli, hata ukiwafuatilia katika maisha yao huoni kabisa kabisa yoyote katika hao anathubutu kuingiza ibada katika maisha yake ya asiyekuwa Allah, humpati. Leo hii twasema hivyo hivyo la ilaha illa Allah, lakini miungu tunaoabudu ni wengi mno, ni wengi. Sasa hili ni kutokana na kutofahamu maana yake, na ndio maana sharti la kwanza, kuna shurutu la ilaha illa Allah, masharti ya la ilaha illa Allah. Sharti ili iwe imekubalika kwako, kuna masharti saba. Sharti la kwanza ni alilmu biha, uwe na ujuzi wa hilo tamko, uwe na ujuzi na ilmu kuhusu hilo tamko, maana yake hasa ni nini? Mtu unaposema la ilaha illa Allah, yatakiwa ufahamu hili tamko kwa undani, na ili ujulikane kwamba umelifahamu au ili uweze kulitendea kazi vizuri, lazima ulifahamu. Bila hivyo utakuwa unayumba tu. La maabuda bihaqi illa Allah. Wewe unasemaje hakuna mwabudiwa mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah? Halafu ukiondoka muda huo huo, basi unaabudu miungu wengine, unaabudu miungu wengine. Sio kwamba eti mpaka mtu aabudu sanamu, aabudu mti, aabudu jua, aabudu malaika ndio anaitwa huyo ana miungu wengine, bali miungu wengine wako katika nafsi zetu sisi wenyewe, kwa sababu ukichukulia maana ya mwabudiwa ni mtumikiwa. Mwabudiwa ni yule mnyenyekewaji, yule unayemnyenyekea, ambaye unakaa ukitega sikio usikilize amri zake na makatazo yake. Huyo ndio mwabudiwa, na ndio maana ya la ilaha illa Allah. Hakuna mwenye haki ya kunyenyekewa, kutiiwa wala kufuatwa katika yale aliyoyaamrisha na kuacha yale aliyokataza isipokuwa mmoja tu ambaye ni Allah. Haya, sasa kweli twaishi hivyo sisi? Kweli twapokea maelekezo ya maisha yetu ya kila siku, ya saa baada ya saa nyingine? Hivi twaendesha maisha yetu kwa kusikiliza amri na maelekezo ya huyu muumba wetu? Hili kila mmoja ana jawabu lake. Haina maana kwamba haifai kabisa kwa mwanadamu mwingine kuamrisha au kwa kiumbe kingine kuamrisha. Hapana, hata huyo muabudiwa amepanga, ameleta baadhi ya wanadamu kwamba watiiwe, lakini wanatiiwa katika njia gani? Wanatiiwa pale wanapoamrisha ya huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah, mtiini mtume na muwatii wale walio na amri juu yenu. Hatuwezi kusema mtiini mtume katika yale yaliyoamrisha Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam haamrishi isipokuwa yaliyotoka kwa Allah, lakini wanadamu wengine kwa sharti tunawatii kwa sharti kwamba wanaoyaamrisha hayapingani na aliyoamrisha Muumba. Wanadamu wengine waliobaki tukimtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharti la kuwatii waamrishe yale aliyoyaamrisha Muumba kupitia mjumbe wake. Sasa la kujiuliza, hata wewe kabla ya kuamrishwa na huyo kiumbe mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuamrishwa, tuseme tangu asubuhi mpaka sasa hivi, umekutana na viumbe wangapi au watawala wangapi ambao wamekuamrisha mambo kwamba lazima ufanye hivi na hivi na hivi na hivi? Hujakutana nao. Je, tangu asubuhi mpaka sasa hivi yale maisha yako ulivyoendesha, umefanya matendo mbalimbali, umefanya mambo mbalimbali, umetoka nyumbani, umetembea, ukafika kazini, ukafika ofisini, ukafika sokoni, ukasafiri, ukazungumza na watu, ukauza, ukanunua, ukafanya uliyofanya, ukaingia chooni, ukatoka, ukala, ukanywa. Hivi ni vitu vyenye kugharimu muda wa maisha yako, na hakuna yoyote katika viumbe aliyekusimamia kwamba lazima ule kwa namna kadhaa. Je, hayo yote uliyoyafanya umeyafanya kwa utaratibu wa huyo muumba uliyemkiri kwamba ni mmoja? Umeyafanya kwa maelekezo yake? Kwa sababu yeye hakuacha chochote chenye kuhusu maisha yako, ila amekuelekeza namna ya kukifanya. Ukifanya hivyo ndio unaitwa wamwabudu, wamtii, na ndio inavyotakiwa kwamba huu muda unaoishi hapa duniani wote usiache hata muda mmoja ukiwa nje ya twaa yake. Hii ndio maana yetu ya kusema la ilaha illa Allah. Yaani uliposema la ilaha umeonyesha kwamba hakuna Mungu yoyote mwenye haki ya kuabudiwa, yaani hakuna Mungu yoyote mwenye haki ya kutiiwa, hakuna yoyote ambaye anafaa kukupangia wewe maisha yako yaende vipi tangu asubuhi mpaka jioni, isipokuwa mmoja tu. Ndiyo maana ya la ilaha illa Allah. Sasa tunaposema maneno hayo halafu tukimaliza kuyasema, maisha yetu yaelekezwa na tofauti na taratibu nyingine tofauti kabisa. Hapa kuna jambo ambalo lazima ni sababu ya sisi kutofanya vile tulivyosema, ni kuonyesha kwamba hatufahamu maana ya maneno haya. Na haya mimi ndio ninayosema kila siku, alilmu biha. Wewe Suleiman Faisal, nitakuchapa, tulia. Haya maneno ni kuonyesha kwamba hatuyafahamu, hatuyafahamu, hatuyafahamu. Iweje sisi tuahidi? Sasa hivi kila mmoja hapa alipoingia kaswali raka mbili, bali kila mmoja alipotawadha, alipomaliza alisoma dua baada ya udhu, miongoni mwa maneno yaliyokuwa humo ni ashhadu an la ilaha illa Allah. Alipoingia hapa aliswali rakaa mbili, hapo alitaja shahada, alikiri kwa shahada kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila pahali mtu haepuki shahada hii. Unakanusha na kuthibitisha, unakanusha kwamba hakuna kabisa mwabudiwa mwenye haki isipokuwa mmoja. Wewe wadhani ulikuwa unasemaje maana yake kama si hii? Hakuna kabisa mwenye kufaa kunipangia taratibu ya maisha yangu yote kwa kila ninalolifanya isipokuwa mmoja ambaye ni Allah. Haya maneno nayakariri kila wakati, lakini baada ya hapo tu tukiangalia nafsi zetu, yale unayoyafanya katika maisha yako? Hatuoni hata pahali pamoja kwamba wafanya hili kulingana na yule uliyemkiri. Ni sehemu chache mno ambazo waweza kuona alama ya athari ya Allah kwamba hapa ameamrisha kitu fulani, sehemu chache mno. Na sisi twakanusha kila wakati kwamba hakuna yoyote tunayefaa kumwabudu isipokuwa mmoja, ni Allah. Sasa hebu yaangalie maisha yako ndugu yangu, hivi kweli yanakubaliana na maneno yako? Iweje kila siku wakariri hili, ukitoka huko hivi? Tatizo liko wapi hapa? Mbona neno ni hilo hilo alilotamka Abubakar na Umar na wengine, lakini wao mbona muamala wao haufanani na wetu? Tatizo liko wapi? Hatulielewi, hatuelewi kwamba tumetamka maneno gani, ndugu zanguni. Basi inapofikia hatua hii, wafikiri wewe, ili tufikie hatua kwamba twaelewa, tufanyeje? Tumekosea wapi? Kwa nini twatamka lakini tuko kinyume? Tumekosea wapi? Maisha yetu yote kwa ujumla yanakwenda kinyume na maelekezo ya huyo tuliyemkiri. Tumekosea wapi? Kosa tulilolifanya ni tumeanza alqaulu wal amalu qabla alilmi. Sisi tumeingilia dini tukaifanya bila ilmu. Hakuna kosa zaidi ya hilo. Sisi tumeona tu Uislamu basi ni kama ni jambo tu ambalo tunaweza kulifanya, hatuna haja ya kusema mpaka mpoteze muda wangu mimi nikakae pahali miaka mitatu minne niusomee Uislamu. Nitajua tu huko huko nikienda msikitini nitaongozana na fulani atakuwa anazungumza, ndashika. Nitajua huko huko nikienda msikitini nikifika, si imamu atakuwa anaswalisha anasema Allahu Akbar, kwa maana tuiname, si nitainama, si ndio ibada hiyo? Tukachukulia hivyo. Sasa hapa ndio tulipokosea ndugu zangu. Hebu turudi nyuma, turudi nyuma, tukae chini, tusomeshwe, tufahamu tu kwanza maana ya neno hili. Tukishalifahamu hili, mambo mengine yatakuja vizuri. Na ndio maana kauli zimejaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam likisema moja ya hizo kwamba man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Alikuwa akiwaambia Waislamu wakati huo, na kauli hiyo inaendelea mpaka kwetu. Kwa nini man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna? Kwa nini mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi? Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa neno hili. Akilisema mtu hali ya kuwa analijua kutoka moyoni mwake, hawezi kuwa kama tulivyo abadan, hawezi kuwa kama tulivyo. Kwa hiyo sisi tumelisema tu, si kwa makusudio yale Mtume aliyokusudia. Mtume hakusema kuliimba tu, kuliimba tu. Hata ukikutana na asiyekuwa Muislamu unaweza kumwambia hebu sema neno hili bila kufahamu maana yake, atalikariri. Hata kaseti waweza kuikodi ukaiweka ikalisoma soma. Hata kasuku, hata mtoto mdogo waweza kumwambia sema la ilaha illa Allah, akasema. Lakini je, akishasema hivyo ndio tayari ashapata tiketi ya kuingia peponi? Ndio makusudio kweli ya Mtume? La, abadan. Makusudio ni kwamba mwenye kulisema neno hili khalisan min qalbihi, kwa kutakasa kabisa kabisa, kumtakasia Allah kutoka moyoni mwake, aliman biha, hali ya kuwa analijua vizuri maana yake, makusudio yake, huyo mtu kwa kusema kwake neno hilo lazima kuna maneno, matendo atashikamana nayo, kwa sababu si atakuwa amekanusha kwamba hakuna Mungu, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Kama akazungumza hivyo kwa dhati ya moyo wake, lazima atamwabudu Allah peke yake. Kama akazungumza hivyo kwa dhati ya moyo wake, lazima atakayemfuata kumtii na kumnyenyekea ni mmoja tu ambaye ni Allah. Kwa hiyo nikasema hiki kipengele cha kwanza tu la ilaha kinatumaliza. Tukasema hakuna mwabudiwa, halafu tukasema illa Allah.
isipokuwa Allah, yaani kwamba hakuna, sitaabudu yoyote isipokuwa Allah. Haya hayadhihiriki katika matendo yetu. Kwa hiyo hatujalifahamu ndugu zanguni. Wenzetu waliposema la ilaha illa Allah, baada ya kutamka neno hilo, hebu nenda ukamfuatilie baada ya masaa 2 alikuwa yuko katika hali gani? Anaacha kila kitu isipokuwa kile ambacho kinakubaliana na amri za Allah. Anaacha kila kitu isipokuwa kile kinachokubaliana na amri za Allah. Lakini twasema maneno haya sisi kuyaimba kila siku ndugu zanguni, lakini tukitoka hapa tuna utulivu sasa hivi katika nyoo zetu, kwa sababu tumekaa msikitini twasikiliza. Hapa huwezi kufanya matendo mengine, lakini tukitoka pale mlangoni, kuanzia pale wewe mpaka pale mjini tu, utakuwa umeshaikanusha hii la ilaha illa Allah uliyosema, utakuwa ushaikanusha hata katika mazungumzo yako tu tayari utakuwa ushaikanusha. Ukikutana na mtu kule kuzungumza tu, muuziane, mnunuzane, mpange jambo fulani, huko kupanga kwenyewe na kununua kwenyewe tayari ushaikanusha, kwa sababu utakwenda kinyume. Utauziana na mtu hapo, ukifika sokoni utajisahau, utaanza kusifu, kutoa sifa ambayo haistahiki kwenye bidhaa ile, ushavunja la ilaha illa Allah. Utafika hapo sokoni, macho yako hutayadhibiti, utaangalia mpaka ushibe kile ambacho ni haramu kukiangalia, tayari utakuwa ushaikanusha. Utafika hapo utaanza kupeana mikono hata na wanawake, tayari ushaikanusha. Ili mradi, yani kila muda unavyozidi kwenda ndio unakanusha yale uliyoyasema. Umesema hakuna mwabudiwa isipokuwa mmoja ambaye ni Allah, kwa maana sifanyi ila aliloliamrisha, na kila aliloliamrisha nalifanya, na alilolikataza naliacha. Ndio maana ya hiyo na ya hilo neno. Sasa wenzetu wao walipolitamka kweli waliacha yote aliyoyakataza Allah, na walikuwa wanajitahidi kuyafuata aliyoyaamrisha, kwa sababu wamesema hakuna mwabudiwa isipokuwa mmoja tu ndio mwenye haki ya kuabudiwa, naye ni nani? Ni Allah. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu wa Islam, nikuhusieni tena nikianza nafsi yangu katika kumcha Allah. Tukiendelea baada ya kusema la ilaha illa Allah, shahada hiyo haiwezi kukufanya kuwa Muislamu peke yake mpaka useme Muhammadu Rasulullah. Umekubali kwamba hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah. Sasa lazima ukubali kwamba Muhammadu Rasulullah, kwa maana hakuna mwenye kustahiki kufuatwa katika ulimwengu huu isipokuwa mmoja tu ambaye ni mjumbe wa Allah. Hiyo ndio maana ya Muhammadu Rasulullah. Hakuna mwenye kustahiki kufuatwa katika yale yanayoyaamrisha na matendo yake yanayoyafanya, kufuatwa, kuigiza, kufuatwa, kuigizwa, kutiiwa, kuelekeza. Hakuna mwenye haki ya kufanya hivyo katika wanadamu isipokuwa mjumbe wa Allah ambaye ametumwa awe kiigizo kwetu katika maisha yetu. Ndio kusema kwako Muhammadu Rasulullah. Sasa je, tunaambiwa tumfuate katika vipengele gani? Tukija msikitini tu ndio pastahiki kufuatwa mtume? Basi wewe unavyodhani huku kufuatwa ambako wa kutamka wewe kwamba hakuna mwenye kustahiki kufuatwa katika ulimwengu huu isipokuwa Muhammad, ndio maana yako kusema Muhammadu Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hasa ujumbe gani ameleta huyu mjumbe? Ni ujumbe gani ameleta?
Ni kwamba amekuja uswatun hasana, kiigizo chema. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ile aya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri. Katika mambo gani? Katika mambo gani? Fi hayatikum, katika maisha yenu. Katika mambo gani? Liman kana yarju llaha, kwa mtu ambaye anataka kufanya matendo ambayo atasalimika akikutana na Mola wake. Liman kana yarju llaha, kwa yule ambaye anataraji kukutana na Mola wake, kwa maana kwa yule ambaye anataka kufanya matendo ambayo akikutana na Mola wake atakuwa salama. Wal yawmal akhira, kwa yule ambaye anataka kufanya matendo ambayo atasalimika siku ya Kiyama na yale mambo ambayo yamepangwa kufanywa siku ile. Kuna hisabu. Ni matendo gani ambayo ukihisabiwa wewe yatakunusuru? Kwa yule ambaye anataka matendo yatakayomnusuru siku ya Kiyama, amwangalie Mtume. Sasa matendo ni yapi? Ni huku kuswali tu? Kwani Mtume alishinda msikitini na kulala msikitini? Hapana, hakufanya hivyo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya matendo yenye kupelekea kuishi mahitaji ya maisha yake, pia naye aliyafanya, akauza na akanunua, akalala na akaamka, akala na akanywa na akavaa pia, na akaoa na akazaa na akalea, akakopa na akalipa na akazungumza na watu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika imekuwa kwenu nyinyi Waislamu kwa mtume wa Allah kiigizo kizuri. Kwenye mambo gani? Katika maisha yenu ya hapa duniani ambayo mkiyafanya kama alivyofanya ndiyo sababu ya kufaulu kwa akhera. Maisha hayo siyo ya hapa msikitini tu, yenye kumeza muda wenu wote wa maisha. Liman kana yarju llaha, kwa mtu ambaye anataraji kwamba atakutana na Mola wake. Akikutana na Mola wake, si ataulizwa umeishi vipi duniani? Ili sasa usalimike na uweze kujibu vizuri na usalimike siku hiyo, mwangalie mtume kaishi vipi, yote ya msikitini na huko nje. Wal yaumal akhira, na ile siku ngumu sana, siku ya baada ya kufufuliwa, watu watakaposimamishwa katika hali nzito mno ambayo haijampitia mwanadamu. Mtihani huo haujampitia mwanadamu hata siku moja, wala hata katika fikira zake haujapita, kwamba hiyo siku ikoje. Twaelezwa tukiambiwa siku hiyo watu watatolewa katika makaburi baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumfufua mpuliza suri, mpuliza kile chombo ambacho kikipulizwa mara ya kwanza watu wote hufa, halafu kikipulizwa mara nyingine watu wote hufufuliwa kutoka katika makaburi yao, wawe wa mwanzo mpaka wa mwisho, wanadamu wao na majini yao wao wafufuliwe. Wakishafufuliwa, kila mmoja pale atakapofufuka, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wa samawati, siku ambayo hiyo ardhi itabadilishwa isiwe ardhi hii na mbingu pia haiwi hii. Tukifufuliwa tutakuta ardhi iko katika namna nyingine ambayo sio mchanga huu, sio miti hii, sio milima wala majabali wala majumba, hakuna. Ni ardhi ambayo ni tambarare tu, na kila mmoja akifufuliwa kutoka hapo atakuwa na mwenye kumuongoza kutoka katika kaburi yake, kwamba sehemu ya kukusanyika, enda hivi, pitia huku. Hana kwa kwenda, huna njia unayojua kwamba ngoja mpitie njia hii niende. Hakuna njia hizi fujuji au fijaji hizi vinjia vinjia, hakuna. Hakuna kwamba nitapitia barabara hii. Hujui sasa ni ardhi nyingine, ni dunia nyingine, ni ulimwengu mpya, mpaka upate wa kukuongoza kwamba baada ya kuamka hapa niende wapi.
Utaongozwa ukaambiwa hapa ndio unaposimama. Na hakika kila mmoja atakapoongozwa na wale malaika kwamba nenda simama sehemu fulani, ataelekezwa akasimame kwa kundi analofanana nalo, kwa watu ambao wanafanana na wewe. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amesema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na hii ni tahadhari kubwa, mwenye kujifananisha na aina fulani ya watu, yeye atafufuliwa pamoja nao, atafufuliwa pamoja nao. Ndio maana tunatakiwa tumuige Mtume, tuwaige watu wenye kufuata Mtume alivyokuwa, tuige mafundisho ya Mtume, ili ukifufuliwa wewe, wale malaika wanajua kwamba huyu astahiki wapi, apelekwe kule kwenye kundi la kina Abubakari na Umar na wengine, apelekwe kule. Lakini wewe waishi una marasta kama Bob Marley, wewe wafikiri utapelekwa kwa Mtume? Hauwezi kupelekwa huko. Wewe unaishi unavaa kama sijui nani alivyokuwa akivaa, halafu ufufuliwe upelekwe kwa Mtume au kwa Abubakari? Hapana. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na hii inaenea ndugu zanguni, tuliposema kwamba tuna kiigizo kwa Mtume, kinaenea katika kila nyanja yetu ya maisha, kila jambo. Ndio maana kwahitajika ilmu, ujue kwamba Mtume hapa kavaa vipi, Mtume hapa katembea vipi, Mtume hapa kazungumza vipi, hapa kauza vipi, hapa kanunua vipi, kalala vipi, kaamka vipi, kanywa vipi, kala vipi, kila kitu. Sasa haya mambo madogo haya yatakiwa ukae chini uyasomeshwe mambo haya, uyafahamu, ili angalau uyaigize, utakapofufuliwa uwe unafanana na wale watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, upelekwe kule. Sasa siku hiyo kila mtu atapelekwa pale anapofanana napo, atasimamishwa. Sasa watu watasimamishwa katika ardhi, yasemekana ni ardhi ambayo ni ya chuma, ni ya shaba, halafu mbingu, jua limeshushwa kiasi kifupi sana kutoka ardhini, ukilinganisha na sasa hivi liko masafa marefu sana. Kwa hao wenye kufuatilia mambo ya dunia na mbingu na maumbile na jua na nini, wanaosafiri na kujaribu kupima, liko mbali mno, lakini twalichoka sasa hivi latuunguza. Sasa liletwe karibu, ndio maana tunasema ni siku ngumu. Halafu watu wasimamishwe kisimamo yaumal qiyamati, siku ya kisimamo, kisimamo kirefu kuliko vile ulivyotegemea. Kama umezoea wewe unasimama kwamba mimi bana sichoki mpaka nione timu ile imefunga. Maana kuna watu wanasimama dakika 90, si ndio za mpira, na kuna muda wa nyongeza, nasikia, nasikiliza, nafahamu hata mimi baadhi ya mambo, anaongezwa na muda wa nyongeza, amesimama tu hachoki. Ambapo mtu huyo huyo imamu akisoma sura kama Muzammil au sura nyingine, akitoka atalalamika kwamba imamu anarefusha swala yule bwana, yaani hayuko tayari kusimama katika kisimamo kirefu kama hicho. Sasa si hivi visimamo, hicho kisimamo cha miaka 40, kisimamo cha miaka 40 umesimama. Sasa siku hiyo, ndugu yangu Muislamu, yatakiwa uwe una kiigizo chema hapa duniani. Uliposema nakiri kwa moyo wangu na kuthibitisha kwa ulimi kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, makusudio yake ni kwamba tayari huyu mjumbe umemkiri kwamba nitamfuata yeye, hakuna mwenye haki ya kufuatwa hapa isipokuwa yeye. Kulikuwa kuna maana gani kwa Allah kuleta mjumbe hapa duniani? Kumbe kuna watu wengine ambao wanastahiki kufuatwa. Kulikuwa kuna maana gani? Kaletwa ili afuatwe, na kila anayeamrisha la mtume afuatwe. Saa hiyo humfuati huyo mtu, amfuata mtume. Kama ambavyo kila mwenye kuamrisha la Allah afuatwe, humfuati huyo, unamfuata mtume Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni hatari ndugu zanguni. Kalima ya la ilaha illallah ya shahada sisi tumeghafilika nayo, tumeshatosheka na kuja misikitini na kuswali na kuondoka na kufunga, tumeshatosheka. Hatuoni haja ya kwamba sasa tuwe na muda wa kukaa chini na kusomeshwa hivi chini kabisa na yule mjuzi aliyesomeshwa naye akakusomesha. Hatuna huo muda.
Na maadamu hatuna huo muda, ibada hazipo. Kuna vitu vinaitwa nawaqidhul Islam, vitanguzi vya Uislamu. Kuna vitanguzi vya udhu, kuna vitanguzi vya twahara, kuna vitanguzi vya swala, kuna vitanguzi vya saumu na hija na ibada nyingine, yani venye kuzitangua, kuzivunja. Sasa kuna nawaqidhul Islam. Nawaqidhul Islam maulama wamezipanga kulingana na Qur'ani ilivyoeleza na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakazichambua wakazipanga pahali pamoja. Kwa mfano, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ameziorodhesha katika kitabu akazisema ziko 10. Hizo 10 kuanzia ashirku fi ibadati llahi, shirki katika ibada ya Allah, mpaka ya mwisho al-i'radhu an dini llahi, yani kuipa mgongo dini ya Allah. Unaona eh? La yataallamhu, haisomi, wala yaamalu bihi, wala hafanyi hiyo dini kulingana na ilmu, haisomi. Na unapokuwa huisomi huwezi kuifanya. Utaifanya kwa ujuzi gani? Leo hii kila mtu pale aliposhika katika kazi zake anafanya kwa elimu. Watu huenda kusomea katika vyuo mbalimbali kuja kufa ili kazi yake iwe mzuri, na watu huzidiana, huyu jamaa amesoma sana bwana, hii fani anaijua sana, kwa sababu kakaa darasani muda mrefu, halafu akapata uzoefu wa kuifanya. Lakini leo hii watu hawasemi huyu mtu amesoma sana dini, hawashindani katika hilo, bali watu wanakuja kuswali tu na kufunga tu na kuhiji tu. Kuna watu wanakwenda kuhiji, ndugu zanguni, ukiangalia hayo mambo wanayofanya katika hija unaogopa. Kwa sababu ya nini? Yeye ana hela, amekwenda tu kuhiji, hana hajasoma ilmu ya ibada ile kwamba anakwenda kuifanya vipi. Hii ni hatari. Turudi tusome ndugu zanguni, tujue maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ndio tutasalimika. Kinyume cha hivyo tutakuwa tunapoteza muda wetu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma alimna bima jahilna wa dhakkirna bima nasina. Allahumma ya rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana. Wa sallallahu wasallim wa baraka ala Muhammadi wa alihi wa sahabihi ajma'ina. Faqimi salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.